Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 23 zimeanza kuchezwa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unapenda jinsi ligi kuu kwa sasa inavyoendelea, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu, kwa sababu vita ya ubingwa imepamba moto. Sasa ngoja tukautazame msimamo jinsi ambavyo unaakisi. Klabu inayoburuza mkia nafasi ya 16 ni Kengold Football Club kutokea Mbeya. Kengold wamecheza michezo 23 na alama 16. Nafasi ya 15 wapo Tanzania Prisons kutokea Mbeya. Prisons wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 18. Nafasi ya 14 wapo Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera. Kagera wamecheza mechi 23 na alama 19. Nafasi ya 13 wapo Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba wamecheza michezo 23 na alama 22. Katika nafasi ya 12 wapo Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza mechi 23 na alama 23. Nafasi ya 11 ni KMC Kino Boys hawa kutokea Dar es Salaam. KMC wamecheza mechi 23 na alama 24. Nafasi ya 10 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza mechi 23 na alama 24. Nafasi ya 9 ni Coastal Union kutokea Tanga. Coastal wamecheza mechi 23 na alama 25. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza mechi 23 na alama 27. Nafasi ya 7 Fountain Gate kutokea Manyara wamecheza mechi 23 na alama 28. Nafasi ya 6 JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam wamecheza mechi 23 na alama 30. Nafasi ya 5 Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora wamecheza mechi 23 na alama 37. Nafasi ya 4 Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza mechi 23 wakishinda mechi 13, sare michezo mitano na kupoteza michezo mitano. Singida wamefunga mabao 32 na kuruhusu mabao 19, goal difference ni mabao 13 wakiwa na alama 44. Nafasi ya tatu ni Azam Football Club ambao wamecheza michezo 23 wakishinda mechi 14, sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Azam wamefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 12, goal difference ni mabao 24 wakiwa na alama 48. Nafasi ya pili yupo mnyama mkali Simba Sports Club ambaye ametoka kumfunga Pamba Jiji, ametoka kumfunga klabu ya soka ya Dodoma Jiji mabao 6-0. Simba wamecheza michezo 22 wakishinda mechi 18, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao. Simba Sports Club tunaona kwa upande mwingine tayari wamecheza michezo 22 wakishinda mechi 18, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 52 na wao kuruhusu mabao 8, kwa maana kwamba wana goal difference ya mabao 44 wakiwa na alama 57 katika nafasi ya pili ya msimamo ligi kuu ya NBC. Anayeongoza ligi ni Young Africans ya mabingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu, ambapo Yanga amecheza mechi 22 akishinda michezo 19, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga amefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 49 wakiwa na pointi 58 kileleni mwa msimamo ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba dhidi ya Yanga ni alama moja. Fahamu katika msimamo jinsi ambavyo unakisi, klabu ambayo imefunga magoli mengi ni Yanga wakifunga mabao 58. Klabu ambayo imefungwa magoli machache ni Simba wakifungwa mabao 8 pekee, na klabu ambayo imeshinda mechi nyingi ni Yanga wakishinda mechi 19, na klabu ambayo imepoteza mechi chache ni Simba ambao wamepoteza mchezo mmoja. Lakini fahamu kwa upande wa klabu ambayo imefungwa magoli mengi mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Kengold sambamba na klabu ya soka ya Fountain Gate, wote wamefungwa mabao 40. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi. Tuambie eneo la comment kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu huu.